Mwanzoni pale ulitugusia kidogo kuhusiana na church hii, ilikuwa ulitamani pengine ungehudhuria. Pia kuna watu wengi wamekuwa wanakufananisha sana na Eric Omondi. Vipi, una ukaribu na Eric Omondi, lakini pia unaiongeleaje church hii?
Churchill kama Churchill nilipenda sana niweze kuihudhuria juzi kwa sababu imeingia Arusha, lakini nilishindwa kuihudhuria kwa sababu nilikuwa bado niko Kenya. Ila niseme sio tatizo kwa sababu Churchill nimehudhuria sana Nairobi, na watu kunifananisha na Eric Omondi ni kitu cha kawaida. Sio yeye tu, hata Goodluck Gozbert watu wengi wanafananisha sana naye. Ila niseme kwamba wale ndio wao na mimi Kairuki ndio mimi. Kwa hiyo tuseme ni huduma zinaendelea tu na zinafanya kazi kama zilivyo. Yes.
Ulishawahi kukutana na Eric Omondi?
Sijawahi kukutana naye ana kwa ana, ila nimewahi kumhudhuria kwenye show zake. Yes.
Unamuongeleaje?
Yuko vizuri. Yaani kwanza akiingiaga kwenye show, yani nacheka. Na nilikuwa namsubiria sana wakati kwamba aingie, lakini channel ikawa imekata ya Azam, wao wenyewe wakawa wamesitisha wakati ni yeye alitakiwa aingie mwisho. Baada ya Mankush alipoingia, Mankush na kufahamu toka niko mdogo. Mankush toka niko mdogo, ulikujaga sehemu moja anaita Loitoktok, ulifanya semina moja kali sana na ukatoa CD zako na ni tapes zile, nakumbukaga sana hiyo, na ukawa umeimba wimbo ambao mpaka wa leo siwezi kuusahau.
Tuimbie kidogo mzee.
Huo wimbo
Manikush anakutazama, mkumbushe zizo.
yaani unajua huyu mzee ni mzee kijana huyu. Yaani huyu ni mzee kijana na azeeki. Yaani kipindi hicho mimi niko mdogo aliimba huu wimbo mpaka leo huwa nikiutafakari unaimbaga ndani yangu.
Ilikuwa ni wapi?
Kenya hiyo, Loitoktok, sehemu moja anaita Ila City, alikuja kufanya mkutano pale.
Sehemu gani?
Sina mengi ya kuongea kwa sababu huu wimbo nikiukumbuka unanikumbusha mbali sana. Yeah.
Unakuwa una kipaji chochote cha comedy?
Hapana, mi na kipaji cha kuigiza. Nimeigiza filamu inaitwa Bunge la Kuzimu ambayo niliweza kufanya maigizo na Bambucha akiwa kama kinaya wa chama cha Freemason, na ilisagaa kila kona. Ila niseme jamani, hata wale wanaonitazama jamani, kama mnamkumbuka Bambucha, naombeni tafadhali tumuendelee kumwombea kwa Mungu, kwa sababu Bambucha alikatwa mguu kwa ajili ya kisukari. Nimekutana naye hapa Arusha, hali yake sio nzuri, na nikasema kwamba kama Mungu akijalia, baada ya hapa kuna kitu nitakachofanya kwa ajili yake, Mungu akinijalia. Asante sana ndugu yangu.